Na mmeshuhudia hapa wako wadau kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wameleta bidhaa na wamefika hapa kwa ajili ya kuonyesha namna ya kutumia kikamilifu fursa zinazopatikana kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kipekee sana ni washukuru wale wote waliotoka mbali na kufika hapa Shirati. Katika kuboresha fursa hizi, tumeanza tamasha hili kwa michezo mbalimbali. Jana kwa wale ambao wameangalia TV, mmeweza kuona tulikuwa Sota kwa ajili ya mashindano ya kuogelea na mashindano ya mitumbwi. Vijana walifanya kazi vizuri jana na leo tutawapa zawadi. Lakini hapa Rorya, hapa Shirati tulikuwa na mashindano mbalimbali ya timu za mpira wa miguu. Leo pia tutakuwa na fainali na tutawapa zawadi mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini pia tuliwaalika wenzetu wa kutoka Kenya. Tuna mashindano mbalimbali ambayo tunayaonyesha hapa Shirati. Mashindano hayo tumeyafanya tangu asubuhi. Kulikuwa na kufukuza kuku, ukimkamata huyo kuku anakuwa wa kwako. Tumekuwa na mashindano ya kunywa soda, ukinywa soda na mkate, ukishinda unakuwa umeshashiba tayari. Lakini pia leo tumefanya mashindano ya nyama choma. Hapo jirani wako vijana wetu hapa hapa Shirati, na nyinyi wenyewe mmejitokeza, mmeenda kuonja nyama pale. Atakayeshinda tutampa zawadi. Lengo la tamasha hili ni kuwaonyesha wananchi wa Rorya ziko fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuboresha uchumi wetu. Tumewaleta pamoja siku ya leo ili kuwakumbusha ziko fursa mbalimbali kwa wanafunzi, ziko fursa mbalimbali. Mmepata nafasi ya kusikia hapa vyuo mbalimbali, vyuo vilivyoko hapa Shirati. Kama ukifaulu mitihani yako, bado kuna nafasi ya kusoma kwenye vyuo vyetu mbalimbali na hasa vyuo vilivyoko hapa Shirati. Kwa wazazi, ziko fursa mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye mabanda yetu hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika tulo pamoja na kupata mahitaji mbalimbali ya nyumbani ambayo huduma leo zinatolewa hapa kwenye uwanja wetu wa Ubwere, lakini pia utapata pia elimu. Tunayo maji ya kutosha kuanzia Kirongwe mpaka kule Kirumi na maeneo mengine. Tunayo maji yanapatikana kwenye mabwawa pamoja na kwenye mito. Maji haya yakitumika vizuri yanaweza yakakuletea kipato cha kwako. Unayatumiaje maji? Maji yanatumika kwenye kilimo, kilimo cha kumwagilia ambacho hatusubiri mpaka mvua inyeshe. Kwa hiyo tunatumia kikamilifu rasilimali maji ambayo tunayo. Kuna watu wengine hawapati hizi rasilimali kama hizi tulizonazo. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kilimo cha umwagiliaji wa mazao mbalimbali ambayo yanapatikana, ambayo yana soko hapa Rorya au nje hapa Rorya. Kwa hiyo tunaweza kulima kilimo cha mboga mboga. Mboga mboga ukileta sokoni, hasa soko la Shirati na masoko mengine, utapata wateja. Ukipata wateja utapata hela. Lakini pia kilimo cha mazao yale ya biashara, zao la alizeti, kwa wale ambao wako karibu na ziwa wanaweza kulima zao la alizeti, zao la mpunga, zao la mahindi. Kwa mfano, sasa hivi ni kiangazi, watu wanahitaji kutafuna mahindi, mahindi ya kuchoma. Ni soko kubwa sana kwa wananchi wetu wa hapa Rorya.
Tutumie kikamilifu sasa hizo rasilimali. Lima hapo hata robo eka. Hata kama huna uwezo wa kununua ile mashine ya kuvuta maji, basi we mwenyewe unaweza ukachota ndoo ukamwagilia, ukavuna mahindi yako ukayauza. Tena sasa hivi yanauzwa kwa bei kubwa sana. Ukiacha mahindi, kuna mazao kama viazi vinakomaa kwa muda mfupi. Viazi kila mtu hapa akiwa na njaa anakula kiazi. Kwa hiyo unatumia rasilimali hiyo ya maji ambayo haununui kwa mtu yoyote. Ninatoa wito kwenye eneo hili la kilimo tuweze kutumia kikamilifu fursa hizo. Tunao ufugaji pia pale nyumbani. Usikubali kuishi bila kuwa na mifugo. Kunayo mifugo inayohitaji malisho, lakini mifugo mingine kama kuku, bata, gharama yake ya kufuga ni ndogo. Kwa hiyo usikubali pale nyumbani kubaki hivi hivi. Ukifuga kuku utauza mayai. Wakati huo unasubiria labda huyo kuku uje muuze baadaye. Utakuwa unaokota mayai unauza. Nimeenda hapo sokoni, yai la kuku wa kienyeji moja linauzwa shilingi 500. Yai la kuku wa kienyeji moja linauzwa shilingi 500. Kwa hiyo ukiwa na kuku watano wanaotaga, utakuwa una hakika wa kuleta mayai kila mwezi hapa sokoni. Unaleta mayai yako unauza. Ukisha huyo kuku akishazeeka, unamleta tena huyo kuku kuja kumuuza hapa sokoni. Kwa wale wenye nafasi, mbuzi na kondoo. Mbuzi na kondoo ni mazao, ni mifugo pia ambayo inakuwezesha pia kupata kipato, kwa sababu mbuzi wanazaa karibu mara tatu kwa mwaka. Na wale wenye uwezo kabisa mkubwa wafuge ng'ombe. Tunahimiza tutumie kikamilifu fursa hizi. Nyingine hazihitaji gharama kubwa, zinahitaji tu uamuzi wa wewe mwenye kaya kuanza sasa kutumia rasilimali ulionayo pale nyumbani. Ndugu zangu wananchi wa Rorya na wa hapa Shirati, kwenye ziwa letu sasa hivi samaki wamepungua sana. Kwa hiyo wataalamu wametuonyesha kabisa kwamba unaweza kufuga samaki kwenye vizimba kule ziwani kule. Wale ambao wamepata nafasi ya kufika pale Sota, Sota ni eneo zuri sana la kufuga samaki. Samaki wanakuwa haraka, ndani ya muda mfupi wanakuwa wameshakomaa na unaleta sokoni. Tunayo furaha kuambia kwamba samaki wetu wa Sota wana soko kubwa sana kwenye mahoteli ya kitalii kule Kenya. Nimepata nafasi ya kwenda Kenya kwenye mahoteli yale ya kitalii, wana uhitaji mkubwa sana wa samaki. Kama wewe una uwezo kidogo, tengeneza kizimba, walishe samaki, ndani ya muda mfupi samaki watakuwa wamekomaa tayari kwa ajili ya kuuzwa. Kama huna uwezo wa hela, vijana hamna uwezo wa kupata hela kutengeneza vizimba, jiungeni kwenye vikundi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa mikopo ya vizimba. Unakopa kizimba, lakini pia unakopa na pesa za kuwalisha hao samaki mpaka utakapovuna. Ukishavuna unaanza kurudisha kidogo kidogo. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi wetu wa Rorya na hususan wale wa Shirati na maeneo yote yenye rasilimali ya ziwa, tunayo mikopo ya vizimba. Muone mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa aliyoko karibu kwenye eneo lako, atakuelekeza utaratibu wa namna kuunda hicho kikundi na hata ukapata mkopo. Uwekezaji kwenye mahoteli kwa wale ambao wana maeneo yale ya bichi, hasa kule Sota na maeneo mengine, hayo maeneo yanahitaji kujengwa mahoteli. Juzi nilipata wageni hapa wa kutoka Kenya, wanatamani kukaa kwenye mahoteli, na ninawashukuru wale waliowekeza mahoteli kule. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu ambao wako nje wana uwezo, Tuwekeze kwenye mahoteli kwa sababu hayo mahoteli, watakaoendesha hayo mahoteli hawatakuwa wale waliowekeza. Vijana wetu wa hapa hapa Rorya, wa kiume na wa kike, watapata nafasi ya kuendesha hayo mahoteli ili yaweze kutoa huduma kwa wadau wetu. Tunao pia ufugaji wa nyuki kwenye misitu. Kama tuna msitu, hiyo ni fursa unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufuga nyuki. Nyuki hawahitaji chakula. Wewe unawatengenezea mzinga, wao watazaa humo, watatengeneza asali. Wewe utakuja baada ya miezi 6 unachukua asali unaileta sokoni. Wale ambao hawajui asali inafananaje, wenzetu kutoka Dodoma wametuletea asali hapa. Asali ina faida kubwa kabisa, ni matibabu kwa wale walioungua moto. Mtu aliyeungua moto ukimpaka asali anapona haraka, lakini pia ni chakula kizuri kwa ajili ya familia. Lakini bei yake, kilo moja ya asali haipungui 20,000. Kwa hiyo kama nyumbani kuna msitu, kama kijijini kuna msitu, na huo msitu hautumiki kwa ajili ya kazi yoyote, omba kutengeneza mizinga ya nyuki, na gharama yake ni ndogo. Weka mizinga hapo. Ukishaweka mizinga, nyuki wanajilinda wenyewe, hakuna mtu atakayeweza kuja kulina asali. Kwenye mkusanyiko huu tumewaalika wadau mbalimbali. Tumewaalika watu wa NIDA, watu ambao mnahitaji vyeti vya kuzaliwa vya watoto wenu, badala ya kuvifata kule Ingri, leo tumeleta hapa hiyo huduma. Kuanzia tangu tumefungua huduma hiyo inapatikana hapa. Kama huna cheti cha kuzaliwa cha mtoto wako, unahitaji namba ya NIDA, huduma hiyo inatolewa hapa kwetu leo. Kwa hiyo badala ya kulipa hela nyingi kwenda Ingri, kupanda basi na kila kitu, nenda kwenye banda hapo, utapewa maelekezo ya vile vitu vinavyotakiwa ili uweze kupata vyeti vya kuzaliwa vya watoto wetu. Lakini leo pia tumepata nafasi hapa, nawashukuru sana wale wote waliopata nafasi ya kupima afya zao. Kupima afya. Sasa hivi ukienda kwenye maabara yoyote, ukienda kwenye hospitali yoyote, lazima utalipia vipimo. Lakini huduma hiyo kwa wiki hii ambayo tumetoa huduma hapa, huduma hiyo inatolewa bure. Niwaombe wananchi wangu, tumieni kikamilifu fursa hizi ambazo tunazileta sasa karibu na nyinyi. Nyinyi watu wa Shirati mnao upendeleo kwa sababu mnazipata hizo huduma bure. Lakini pia nawashukuru wale wote waliojitolea kwa hali na mali kutoa damu, kuwachangia wenzetu ambao wako hospitalini kwa sasa, hasa makundi yale muhimu matatu au manne: akina mama wajawazito walioko hospitalini ambao wana upungufu wa damu, wanahitaji kuongezewa damu, na damu tunayoongeza ni ya binadamu. Kwa hiyo lazima watu wajitolee. Tunawashukuru wale wote waliotoa huduma ya kujitolea damu. Mpaka sasa tuna watu karibu zaidi ya 50 wamejitolea damu ili wasaidie akina mama wajawazito, watoto wadogo, lakini pia na wale wanaopata ajali. Wanaopata ajali wanahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo damu hiyo ambayo inatolewa hapa itawasaidia pia. Ninawaomba sana wananchi wangu wa Shirati, tumieni tamasha hili kujifunza. Piteni kwenye mabanda hasa yale ya uzalishaji, ili na sisi tuweze kuzalisha bidhaa ndogo ndogo, bidhaa kama sabuni kwa mfano ya kufulia ile ya mche, hata mtu wa kawaida unaweza kuitengeneza. Bidhaa kwa mfano ya sabuni ile ya unga, ile ya maji, hata mtu ukipata maarifa tu unaweza ukatengeneza, na tuna soko zuri hapo Kenya kwa jirani zetu hapo. Kwa hiyo ninawaomba sana, pitieni kwenye haya mabanda, muangalie bidhaa mbalimbali zinapotengenezwa. Kama huwezi kutengeneza, zinanunuliwa wapi? Tafuta lile soko, Halafu uwe unazileta sasa. Hiyo ndio fursa yenyewe tunayosema na tunayotaka muweze kuitumia kikamilifu. Halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya inatoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na utaratibu, mjiunge kwenye vikundi. Akina mama mnaotaka kufanya biashara, pamoja na mabenki yetu ambayo yako hapa yanatoa huduma hiyo. Lakini serikali pia inatoa mikopo bila riba, na sharti unatakiwa ujiunge kwenye vikundi na mseme mnataka kufanya shughuli gani. Ni hivyo tu. Kwa hiyo vijana mlioko hapa, msiende kulalamika kwamba hatuna kazi. Hakuna mtu atakayekuletea kazi mdomoni. Kazi lazima itafutwe. Na sisi kazi yetu viongozi ni kuwaongoza, kuwaonyesha. Ndio maana tumeleta fursa hii leo hapa, mjifunze namna mbalimbali ya kutengeneza huduma.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.